Jifunze kuamka usiku na kuomba. Hakikisha unatumia usiku wako kutengeneza maisha yako. Hakikisha unatumia usiku wako kutengeneza kesho yako. Hakikisha unatumia usiku wako kutengeneza mambo yako yaliyoharibika. Hakikisha unatumia usiku wako kutengeneza kila kitu kwenye maisha yako. Labda ni watoto wako walioharibika, labda ni ndoa yako ambayo haiko sawa, labda kazini kwako kuna uharibifu, labda biashara yako haiendelei vizuri. Tumia usiku kutengeneza kesho yako. Tumia usiku kutengeneza maisha yako. Unapokea taarifa mbaya ofisini, amka usiku uombe. Vita zinapoinuka maishani mwako, amka usiku uombe. Maadui hawatoki mbele ya maisha yako, amka usiku uombe. Mambo yamekwama, hayaendelei mbele kwenye maisha yako, amka usiku uombe. Hakuna hatua yoyote unayoipiga, amka usiku uombe. Historia ya magonjwa isiyofutika kwako na kwenye familia yako, amka usiku uombe. Roho ya umasikini inayokuandama na kuandama familia yako, amka usiku uombe. Madeni yasiyofutika yanakunyima raha na uhuru hauna, amka usiku uombe. Uchungu wa mabaya waliokutendea wengine, amka usiku uombe. Yaani wakati wengine wamelala, wewe amka usiku uombe. Wakati wengine wamepumzika, wewe amka uombe. Wakati wengine wamerelax, wewe amka uombe. Maisha yako yanatengenezwa na wewe mwenyewe kwa 100%. Mungu anakusubiri uchukue hatua. Chukua hatua. Amka na madhabahu ya siri za Biblia kila siku ya Ijumaa saa 6 kamili za usiku. Neno la Mungu kwenye Zaburi 27 mstari wa kwanza linatuambia, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Unapolikamata na kulishika neno la Mungu maishani mwako, hakuna kitu kitakutisha. Zaidi utatengeneza maisha yako kwa maombi, zaidi utatengeneza mambo yako kwa maombi, zaidi utatengeneza ndoa yako kwa maombi, zaidi Mungu atakusaidia kwa njia ya maombi. Zaburi 119 mstari wa 62, neno la Mungu linasema, katikati ya usiku nitaamka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki. Katikati ya usiku, manake una sababu ya kuamka usiku na hauna sababu inayokuzuia kuamka usiku. Kuna mambo hayajakaa sawa kwenye maisha yako. Wake up, amka usiku, acha kulala, amka usiku na utengeneze mambo yako. Amka usiku, Mungu anajibu maombi. Ukisoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 28, neno la Mungu linatuambia, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Come to me. Sijui unaenda kwa nani, sijui kama unawategemea wanadamu, sijui kama unawategemea waganga wa kienyeji, sijui kama unategemea vitu vinavyoonekana, lakini Yesu anatuambia njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mimi najua kuna mizigo mingi sana kwenye maisha yako inakulemea. Najua kuna mambo mengi sana yanakulemea kwenye maisha yako. Najua kuna uchungu mwingi sana kwenye moyo wako unakuzidi. Najua kuna magonjwa mengi sana ambayo yanaandama familia yako. Najua kuna dhambi ambazo zimekushikilia na umeshindwa kutoka hapo. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Come to me, nami nitawapumzisha.